Mkongwe Edo Kumwembe, tuanze na wewe. Kitu gani umekiona cha tofauti kwa wananchi jana? Achana na matokeo, kwa sababu matokeo ya ushindi imekuwa kama ni jadi kwao.
Nilichokiona ni kwamba hata Mukoko sasa anamwiga Aucho na yeye.
Mpaka sasa wewe amekaa benchini kule, naona jana akabidi
Yani pass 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 ndio style ya Yanga sasa hivi. Of course ni kitu kile kile dhidi ya Azam. Ni namba ya pasi ambazo zimeongezeka hapo nadhani inachagizwa na kadi nyekundu alipewa beki wa Ruvu, hiyo inachagiza sana, lakini Yanga wameamua hivyo kupiga pasi nyingi sana, kucompose mpira, kuwa nao kwa muda mrefu. Ni Yanga tofauti na culture yao kwa miaka mingi. Hivi mnajua Simba jina lake la utani ilikuwa inaitwa Lunyasi.
Lunyasi.
Labda hilo jina sasa hivi linaanza kupotea.
Lunyasi ikiwa na maana gani Lunyasi?
Yaani wanauweka sana mpira katika nyasi Simba.
Ah, okay. Ah.
Ila Yanga wao walikuwa wako very direct kwa miaka mingi sana. Unajua mimi, na ndio maana imeproduce wingers wengi mahiri hapa nchini kuliko hata Simba. Simba aina ya football, na Yanga imekuwa ikiproduce, Simba imekuwa ikiproduce midfielders wengi sana.
Kutokana na aina ya football ambao wanacheza.
Kwa hiyo hii mpira wanaocheza Yanga na dunia sasa hivi inataka hivyo, possess, kupossess, kupossess kuliko kukimbia sana. Unaweza ukakimbia wide kidogo, lakini kwa kuanzia katikati. Kwa hiyo Yanga hiko wanachokifanya sijui ni mpira wa Nabi, mimi naamini ni mpira wa Nabi. Hatujui atakavyoondoka itakuwaje, lakini watu wanaonekana wanapenda, hadi wachezaji wenyewe wanapenda. Possession ina mkill opponent, hasa mkiwa na wachezaji kama kina Bangala ambao wana uwezo mkubwa sana wa kukaa na mpira bila hofu. Na nilikuwa namwangalia Mukoko mwenyewe jana ameingia kwenye ile nafasi akajua Yanga wanataka nini. Mwangalia Ntibanzokiza, Yanga wanataka nini. Ile individualism imeondoka katika timu yao, wanapiga pass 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 pass. Labda tuzungumzie tu matukio makubwa yaliyojitokeza katika pambano lenyewe, Bwana Mkai.
Yeah. Yeah, ndio ni sahihi.
Red card inastahili.
Ilistahili.
Inastahili. Mayele nimegundua ana kasi sana, anafyatuka. Unajua kuna ana short sprint.
Yeah.
Uwezo wake wa short sprint ni mkubwa sana, na unaweza kuona kwamba alikuwa denied ya scoring opportunity, eh? Alipaswa kwenda kumalizia kumzunguka kipa na kuscore kama angeachiwa ile move, lakini yule mlinzi akacheza foul. Kwa hiyo wala sikuwa na wasiwasi pale pale nilipoona nikasema inastahili kuwa red card. Kabla yule mlinzi hajacheza foul, kuna mtu pale nyuma alipaswa kumchezea foul Mayele
Zuberi Dabi.
Zuberi Dabi.
na isingekuwa red card, ingekuwa yellow card of course, kwa sababu angekuwa haja deny, lakini alipomwachia mwenzake wa mwisho afanye kile kitu, ile inastahili. Kitu ambacho sikuja kukielewa mpaka sasa hivi nikitazama ni penalty. Watu wamekuwa, wachezaji wa Yanga walikuwa wanaonyesha mkono.
Yes. Alafu kuna watu
Afadhali wangekuwa wanalalamika kwamba Mayele amevutwa, lakini kwa mkono mimi sijaona kama mkono alikuwa ameushika ule mpira
Of course mpira uligonga mkono, lakini ni mkono wa Mayele.
wa Mayele.
Yeah. Kwa hiyo actually haikustahili kuwa penalty. Kwa penalty haikustahili kuwa penalty.
Labda mkono wa kulia wa
No, ulikuwa ni mkono
mkono, nasema labda ule mkono wa kulia ulivyokuwa umemvuta Mayele.
Hamna, ni mkono.
na
Hakunini, hata ukimwangalia referee alionyesha hivi kwamba kuna mtu kagusa kwa mkono na kuonyesha kwamba kuna foul.
kashika, na ndio maana complaints za wengi imekuwa hivyo kwamba referee anaonyesha ni kama vile mpira wa kushikwa ambao haukushikwa na Sonso, ulishikwa na Mayele mwenyewe. Ukiniambia swala la kuvutwa, sioni kama Sonso alimvuta Mayele, isipokuwa Mayele alijiweka katika position ambayo alitaka kuruka acrobatic.
Acrobatic, yes.
Yes, kwa hiyo sikuwa naona kama kulikuwa na any kind of foul. Mgusano ulikuwepo kwa sababu walikuwa wako very close. Kwa hiyo mi binafsi ile penalty ndio sehemu ambayo mwamuzi amekosea. Na ndio imewaleta off Yanga kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ile ndio imewapatia goli la pili ambalo walikaa nalo kwa muda mrefu sana.